Mji wa New York wenye idadi kubwa ya watu hapa Marekani umetangaza mipango ya kuanza kufungua shughuli za kawaida kwa mpangilio. Tangazo hilo limetolewa wakati maambukizi ya virusi vya corona yanaendelea kote nchini. Meya wa New York Bill de Blasio ametangaza mikakati itakayochukuliwa katika kutekeleza awamu ya kwanza ya kufungua shughuli za kawaida, akieleza kwamba anatarajia kati ya watu 200,000 na 400,000 watarejea kazini. De Blasio amesema kwamba anatarajia awamu ya kwanza ya ufunguzi wa shughuli za kawaida kutangazwa wiki ya kwanza au ya pili ya mwezi Juni, na itahusisha sekta nne ambazo ni ujenzi, utengenezaji wa bidhaa, maduka ya jumla na maduka ya rejareja yanayouza bidhaa muhimu. Mji wa New York unatarajiwa kuzindua mikakati kadhaa kusaidia biashara kufunguliwa kwa njia salama. Maafisa watakuwa wakifanya ukaguzi na wanaovunja kanuni watachukuliwa hatua kali. Mji wa New York umekuwa kitovu cha maambukizi ya virusi vya corona hapa Marekani.